Dira ya Maendeleo 2025-2050. Neno dira unaweza kulitafsiri kwa maana nyingi, lakini linajulikana kama kifaa maalum cha kutambua mwelekeo kama vile baharini, jangwani na msituni. Lakini kwenye maisha ya kawaida binadamu yeyote lazima uwe na dira ya maisha yako. Vivyo hivyo kwa nchi ni lazima kuwe na dira ya maendeleo ya muda mfupi na muda mrefu. Pia dira ya taifa ya maendeleo itaimarisha amani na kuboresha uwekezaji.
Suala la amani, utulivu na umoja, kama ilivyosemwa hapa kwamba sote tunashuhudia kutekelezwa kwa lengo la kudumisha amani, utulivu na umoja. Nchi yetu imeendelea kuwa na amani na utulivu kwa kipindi chote, na wasihi tuendelee kudumisha tunu hii kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Kiniseme, ili kukuza mshikamano wa kitaifa, serikali itaendelea kutekeleza falsafa yake ya R4 ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza kwa maridhiano ya pamoja na kujenga masikilizano katika jamii yetu kutatuwezesha kupanga na kutekeleza vyema mipango yetu ya maendeleo na kukubaliana katika kuleta mabadiliko na kuimarisha taifa letu kiuchumi, kijamii, lakini pia kisiasa.
Nadhani bado tutakuwa sahihi dira yetu ikiweza kuwa na malengo, kuwa katika miaka 25 ijayo tuweze kuwa nchi ya namna gani, na hata kupata maeneo ya watu wanaweza kuja kupumzika katika maeneo yetu haya wakati wa baridi katika nchi zao, na hususan sisi tunapojiimarisha kuwa na utamaduni wa amani na kuweza kumaliza tofauti zetu kwa njia za amani, kwamba mtu anajua akija Tanzania anakuja katika nchi ambayo haina vurugu, ina amani, ina usalama, ni jambo ambalo linaweza likatuletea manufaa kama taifa.
Lakini je, ni akina nani ambao watachangia katika kuandaa dira ya taifa ya maendeleo?
Dira ambayo sasa inatumika inaisha mwakani. Hii inayoianzisha nataka ianze mwaka 26 kwa miaka 25. Watu wakatoe maoni. Wewe ungependa sekta ya afya iweje? Tuweke mpango gani ili miaka 25 Tanzania ifike mahali pazuri zaidi? Sio afya tu, kwenye kilimo nao umebobea, kwenye masuala ya umeme, wasanii, wana michezo. Ungependa sekta hiyo katika miaka 25 tupite hatua zipi ili tufikie hatua ya maendeleo zaidi?
Mapinduzi ya kilimo. Kwa sababu ukiwa na mapinduzi ya kilimo, ukiongeza kipato, kwanza yanaongeza kipato cha wakulima. Yanapoongeza kipato cha wakulima, yanaongeza uhitaji wa bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa nchini. Yanaongeza kipato cha kina mama, yanawapunguzia umasikini, yanaongeza ubora wa matunzo ya watoto. Swala la kwanza si jepesi, lakini ukiwa unahitaji kujenga uchumi shirikishi, hilo ni jambo ambalo muhimu na ni gumu. Lakini la pili, Ambalo halina gharama kubwa, lakini linaweza likasukuma maendeleo ni ujenzi wa mazingira ya rahisi ya kufanya biashara na kuwekeza, kwa sababu serikali haiwezi ikawa kila sehemu. Serikali kazi yake ni kujenga miundombinu, na hilo ni kubwa, lakini mazingira wezeshi ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha mambo kwa haraka bila kuwa na gharama. Mkulima anaweza kupata pampu inayotumia sola akaweza kumwagilia vitunguu, sio vya kutumia nyumbani, lakini vitunguu vya kuweza kwenda kupeleka sokoni. Akamwagilia nyanya za kuweza kupeleka sokoni. Akamwagilia matikiti ya kuweza kupeleka sokoni. Kwa hiyo ile teknolojia wezeshi ambayo inamfikia mkulima kijijini. Sasa kutakuwa na mtu ambaye yeye sasa atakuwa labda ndani ana utaalamu wa hizi pampu za kumwagilia maji. Kwa hiyo anakuwa anafanya shughuli zake panapokuwa na matatizo ya pampu hizo, yeye anafanya shughuli zake zile. Pana mfanya biashara anafanya biashara ya kuweza kupeleka vifaa vya kilimo ambavyo vinamuongezea. Sasa inakuwa kwamba sio kuwa mvua zikikatika mkulima hana shughuli ya kufanya, hapana, kwamba mvua zimekatika lakini pana shughuli za kuweza kufanya. Lakini vile vile vijijini kuna maeneo unapita unakuta kweli hapa pamepiga hatua, unakuta nyumba za vijijini ziko katika hali bora zaidi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale wana vijiji wamepata kipato, wameweza kuboresha pia nyumba zao. Kwa hiyo mwashi naye amepata shughuli ya kufanya, maana inakuwa kijiji inakuwa sio kwamba ni kulima tu, kuna mwashi, kuna seremala, kuna mtu anayetengeneza viti, kuna mtu anayetengeneza vitanda. Kwa hiyo panakuwa na shughuli nyingi za kuweza kufanya kule vijijini.
Pia Dira ya Taifa ya Maendeleo itaimarisha amani na kuboresha uwekezaji hasa katika diplomasia ya uchumi na kutoka katika uchumi wa kati wa chini na kwenda katika uchumi wa kati wa juu.
Wakati haukujileta, ni mipango na sera na uwekezaji mzuri ambao serikali yetu imeweza kuifanya, na hii tunaiona kwenye kila nyenzo, kwenye rasilimali watu, kwenye elimu, kwenye afya, tuna miradi mingi. Kwa hiyo dhana na mtazamo wa serikali kimipango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tuimarishe sekta ya viwanda ili iweze kuwa vizuri zaidi na kuongeza tija na ufanisi zaidi. Sisi tunaimarisha hivyo, na hasa tukizingatia soko la ndani tuna watu 982,000. Kwa hiyo bidhaa zinazozalishwa zinazokuja hapa tukiziongezea thamani, tukakizi mahitaji na viwango vya soko hili la ndani na nyingine tukapeleka nje, tutakuwa sehemu ya kuongeza ufanisi na tija kwenye sekta ya viwanda hapa kwetu. Lakini sambamba na hiyo ni kuhakikisha uchumi huu unakuwa ni uchumi wa watu, na katika hiyo tuna mikakati mbalimbali.
Diplomasia ya uchumi uweze kutazama maeneo ambayo wewe unayo ambayo yanaweza ukanufaika nayo, na mwingine anaweza akawa na mahitaji ya kuweza kufanya shughuli hizo za kiuchumi na kibiashara na wewe, kwamba kuweza kujua wewe utanufaika, lakini na yule ambaye anayekuja anaona pia naye atapata faida na swala hilo, na kujua ni maeneo gani, maana lazima uwe unatambua Uchumi wa dunia unakwendaje na maeneo gani ambayo unaweza ukanufaika nayo. Kwa hiyo na hivi sasa inabidi kuweza kuwa makini. Unahitaji mahusiano mazuri na nchi zote, na sisi hatuhitaji kuwa na maadui, tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na nchi zote. Lakini watu ambao wana uwezo wa kuwekeza nje mkubwa na hawana masharti mengi wanaweza kuwa ni watu wa mashariki huko. Lakini kwa hiyo unahitaji uweze ukajua pia interest za hao ambao unahitaji kuwa na mahusiano nayo na uwezo na wao. Na hata unapofanya na diplomasia na nani tuseme za kiuchumi na nchi za Kiarabu, ujue mahala gani ambapo kuna watu wenye fedha na mahala gani pana watu wafanya biashara na wengine matapeli pia.
Yaani kutoka wenye dola za Kimarekani 1200 na kwenda kwenye dola za Kimarekani 4466. Huu ndio uchumi wa kati na wa juu.
Dola 4466 ndiyo unaingia kipato cha kati cha juu, upper middle income country. Sisi tuna hivi sasa ni dola 1200. Sasa katika utaratibu tu wa kulifikiria hili jambo kwamba ikiwa unahitaji, kama pale mwanzoni tulijiwekea lengo la kuweza kuingia katika nchi yenye kipato cha kati, lakini tumeingia kipato cha kati cha chini. Sasa tunaweza tukajiwekea lengo katika miaka 25 tuwe nchi yenye kipato cha kati cha juu. Sasa unaweza kuona labda kwamba ni lengo dogo hilo, lakini ukitazama kwa wastani wa kukua, wastani wa pato letu la kila mmoja per capita income kwa miaka 5 iliyopita, na hii nimeitoa kwenye hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2023, nimefanyia hesabu wastani wa pato la Mtanzania limekuwa linakuwa kwa asilimia 1.9 kwa mwaka kwa miaka 5 iliyopita mpaka inafikia 2023. Sasa ukienda kwa wastani huo kwamba pato letu la wastani la kila Mtanzania likiwa linaongezeka kila mwaka kwa asilimia 1.9, maana yake ifikapo 2050 pato la taifa, wastani wa pato la taifa litakuwa dola 2040. Litaongezeka toka dola 1200 mpaka kufikia 2040 kwa wastani wa ukuaji wetu wa uchumi kwa miaka 5 iliyopita. Sasa ikiwa tunahitaji alau tuweze kufikia wastani ambao utatuingiza katika kundi la nchi ambazo lina kipato cha kati cha juu, upper middle income country, tutahitaji alau wastani wa pato la taifa uweze kukua kwa asilimia 5 kila mwaka. Kwa hiyo pato la taifa lenyewe ikiwa tunaendelea na ukuaji wa idadi ya watu wa asilimia 3.2, maana yake unahitaji Sasa pato la nchi kwa ujumla GDP iweze kukua kwa asilimia 8.2 kwa wastani. Export Processing Zones EPZ na Special Economic Zones zilielezwa sana katika vision dira ya 2025, lakini bado utekelezaji wake umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo pana eneo hili la viwanda kwamba ni sekta muhimu. Pana swala la madini na kuongeza ongezeko la thamani, value addition, katika madini yetu ambayo tunayachimba na kuyazalisha hapa nchini. Hili ni eneo ambalo linaweza pia likatuongezea ajira na kutuongezea fedha za kigeni, lakini mpaka hivi sasa tuna zaidi tunauza madini yetu yakiwa ghafi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo pia la kuweza kujipanga, lakini pia pamoja na viwanda, jiografia yetu tunaizungumzia sana, lakini bado hatujaitumia jiografia ya kwamba tuko katika Tanzania ni nchi ya kimkakati, eneo la kimkakati, kwa sababu imezungukwa na nchi ambazo hazina bahari, kwa hiyo hazina bandari, kwa hiyo kuweza kutumia hili na hasa pia Kongo ya Mashariki ndio Kongo ambayo ina madini mengi sana, ina uchumi mkubwa. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikajipanga kimkakati kuweza kuwa ni eneo ambalo linasafirisha au linaweza kuwa linachengua pia haya madini ambayo yanatoka Kongo, au hata kuweza kuwa na viwanda kama hivyo vilivyokuwa vinazungumzwa vya betri ya magari ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo mikakati hiyo ni muhimu, na alafu pia kuweza kupata mapato zaidi katika huduma za usafirishaji wa mizigo na mambo mengine. Na eneo lingine ni hili la huduma, nalo lilitajwa katika dira ya 2025. Tumepiga hatua, filamu ya mama inaleta mvuto katika maeneo mbalimbali, lakini hili ni eneo muhimu. Lakini sasa unahitaji maeneo haya ambayo ni vivutio vya utalii yaweze kulindwa, lakini pia haki za binadamu za watu ambao wanakaa katika maeneo hayo nazo ziweze kuheshimiwa na kulindwa. Pana malengo haya makubwa ya ujumla, lakini pia watu wa dira mnatayarisha kwamba je, nyenzo gani zitumiwe ili malengo hayo yaweze kufikiwa. Sasa moja ya eneo ambalo tunalolihitaji kulitazama ni kwamba tija katika uwekezaji wetu umekuwa mdogo, na moja ni tumekuwa tuna miradi mikubwa ya pamoja, na wakati mwingine waziri wa fedha anajinasibu kwamba tuna miradi mikubwa, lakini miradi mikubwa hii inachukua muda mrefu kuikamilisha. Kwa hiyo unakuwa umeweka uwekezaji, lakini matunda yake yanachukua muda kuanza kuyapata. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaweza linapaswa lifanyiwe utafiti, na kama mna watu ambao wanafanya utafiti sasa, inapokuja katika kutazama nyenzo za utekelezaji kufikia malengo ya dira, inabidi tuweze kutazama kitu ambacho kitaalamu wanaita total factor productivity, yani tija ya uzalishaji ya ujumla, tija ya uzalishaji ya ujumla, kwamba kwa kweli tija ya uzalishaji ya ujumla Imekuwa inapungua, ni ndogo. Sasa tutazame ni mambo gani ya kuweza kuyafanya ili tuweze kuongeza hiyo tija ya uzalishaji ya ujumla. Sasa katika maeneo ambayo ya kisekta, kwamba bado sisi swala la kilimo ni muhimu na mapinduzi yetu ya kilimo bado hayajakamilika kama tulivyotarajia. Dira hii ya 2025 ilitarajia tuweze kukamilisha mapinduzi ya kilimo. Kwa hiyo pana eneo hili ni muhimu, na tunachohitaji ni kwamba hata wakulima wadogo wadogo waweze kuwa na kilimo cha kibiashara, kwamba waweze kuwa wanazalisha katika kila eneo kwa kutegemea eneo hilo ni bora katika uzalishaji wa mambo gani. Kwa mfano hivi sasa, kwa sababu tuna bado swala la kilimo cha kujikimu ndio kimeshamiri, subsistence agriculture, unaweza kukuta kwamba kwa kuwa chakula chetu kwa mfano ni ugali, hata maeneo ambapo mahindi hayakubali, mtu lazima anajitahidi alime mahindi kwa sababu ndio chakula chake hicho. Sasa angeweza kulima labda kulima mbaazi, akaziuza akaweza kununua mahindi, au akalima alizeti akauza akanunua mahindi, kwa sababu mahindi hayakubali katika eneo lake, alizeti inakubali au mbaazi inakubali au muhogo unakubali. Kwa hiyo kuweza kuwa na hata smallholder agriculture, wakulima wadogo wadogo kuwa na kilimo cha kibiashara, commercial agriculture, na kuweza kuboresha huduma katika eneo hili ili waweze kuongeza tija.
Jambo ambalo ni sehemu ya mafanikio ya dira, vifo vya akina mama wajawazito na watoto vimepungua kwa kiasi kikubwa hadi kufikia asilimia 3.2 na kufanya idadi ya watu kuongezeka, hususan vijana.
Jambo lingine ambalo lilikuwa naliona tunaweza tukasema kwamba ni sehemu ya mafanikio ya dira, jambo moja ambalo tumepiga hatua ni kupungua kwa vifo vya watoto, na pia ukitazama takwimu za Tanzania Health Survey zilizotolewa zinaonyesha pia vifo vya kina mama wajawazito vimepungua sana, na hii inathibitishwa pia na matokeo ya sensa kwamba idadi ya watu inakuwa kwa asilimia 3.2. Hii ni fursa nzuri sana na ni fursa ambayo iliasisiwa na Rais. Kwa hiyo Rais mwenyewe anaona umuhimu wa Watanzania kushiriki katika kuandaa dira yetu. Kila Mtanzania ana fikra ya kuweza kujua kwamba anahitaji kuishi katika nchi ya namna gani. Toa fikra zako ili hizo fikra zako zifanyiwe kazi, ziweze kuchanganywa na fikra za wengine, tuweze kupata dira ya taifa ya Watanzania wote, ili sisi sote kwa pamoja tuweze kushiriki katika kuitekeleza na katika kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwenye mipango itakayoandaliwa na serikali zote, toka serikali kuu mpaka serikali za mitaa. Ni wito muhimu tuchukue hii hoja ya Rais ya R4 ya maridhiano, ya kushirikishwa katika masuala yetu, ya kuweza kuwa na mabadiliko ya msingi. Tutoe mawazo yetu kuhusu dira yetu ya 2050.
Ni jukumu la kila Mtanzania kuchangia katika kuandaa dira ya maendeleo. Hili ni jukumu la watu wote.